Hii kazi ya kulinda hili bonde kwa sasa tunakukabidhi wewe. Tulimkabidhi Joeni, ameshindwa kutekeleza kama tunavyohitaji. Kwa hiyo nenda kwa Joeni achukue nguvu. Nenda.
Kaka, alikopo hapa, haki ya Mungu nakuapia alikopo hapa.
Yuko wapi sasa hapa? Yuko wapi brother? Yaani umenitoa kule mkukungupa kama bila mchafu, yuko wapi sasa?
Ah, mimi sielewi lolote ni mwanangu. Yaani wewe kwa mimi tumetoka huko, tumekuja mpaka hapa, kila kitu kiko shwari yani. Yaani mimi hata sifahamu ujue.
Sikiza bwana, nikwambie brother mchafu. Punguza mawenge brother mchafu, punguza mawenge. Mbona kuna mapepe mapepe, yaani uko kama mtoto bale bale mwanangu anaanza bale. Yuko wapi sasa? Lakini unachonyang'anya kile rangi kitu gani rafiki yangu?
Rangi kwani ile ndo wa kwanza. Wewe mke wangu mwenyewe ana rangi japo rangi yake nyeusi, lakini ana rangi. Sikia, ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa nilimwacha hapa.
Wewe ndio maana nakwambia wewe sasa ndio unaongea habari za kikatuni. Sasa sikiza nikwambie. Wale watoto wa mjini. Wewe kakuigizia huyo. Wewe kwa jakata moto yani kakuigizia tu kaepusha ile msaa ile wewe usimfanye.
Kweli ndugu yangu hapo kweli hiyo umezungumza ya maana. Lakini sasa haya sio kwa matatizo. Kama ni kweli au imeanguka, kama ni kweli kuna mtu kaja kamuokota, kama ilikuwaje kaka, tuachane nayo, hii ishakuwa msala. Tufanye tuondoke, maana ili ishakuwa jambo zito. Turudi nyumbani tukaangalia, mimi mwenyewe simjui demu na wewe umjui. Lolote litakalotokea sie likatuvaa sisi, na hapa ukiangalia tuna kazi ya watu. Turudi nyumbani tukajue tunafanya nini kuhusu kazi za watu kaka. Si unajua kuni zile.
Hiyo ndio la maana uliongea. Lakini mengine tunafuatilia, yani matatizo matupu. Mwezi mama janga tu mwanangu. Ah, tuondoke basi. Kwa hiyo ishakuwa mbaya hii.
Baridi.
Unitumia vipi leo mpaka sasa hivi hajatokea?
Mwenzangu. Shania! We Shania!
Haya nyewe vipi mnapiga makelele porini kote huko?
Eh, udugu tunamwita Shania.
Shania yako fanyeje tena?
Eh, alisema naenda aenda msalani. Ndio tunamwita aitiki sasa, ndio tunashangaa mpaka sasa hivi aitiki vipi?
Kwa hapo mnachotaka kuniambia mnamsubiri au mnaenda nyumbani sasa?
Yaani sasa hivi hapa tulikuwa tunaenda huko nyumbani, kwa maana mibao yenyewe tushakosa, tutaenda kukopa taka ushadamu.
Sasa mimi hapa leo nikuta sio madogo. Nilikwambia ni yule dadangu anakuja. Mmeza kawa zetu nyumbani kanaenda nenda kisimani. Kisimani mpaka sasa hivi hajarudi. Yaani hapo nimechanganyikiwa.
Eh,
Na isitoshe dadangu ni mgeni huku.
Kwa hapo huko ndo unaenda huko.
Hapo ndo naenda napita kumtafuta dadangu, naenda kumwangalia kwa kisimani bondeni.
Basi na sisi tuende, maana Shania tumemwacha huko. Basi tuende tukupeleke na sisi tutaenda kumwangalia Shania huko.
Haya, okay.
Okay.
Nisamehe mimi Sudita, na basi niambie kosa langu. Mimi sijui eti nisamehe mimi. Hakika nisamehe, wallahi mimi nitakupa chochote kakangu, nisamehe. Nisamehe mimi. Kaka nisamehe, wallahi mimi nitakusikiliza, nisamehe kakangu.
Ha? Wapi huko ni? Na wewe nani hapo?
Mimi ndo nimekutoa kwenye hili janga. Sasa basi ondoka. Ondoka! Nimesema ondoka!
Asante, asante.
My baby, nashukuru kwa mapenzi yako, bila wewe nisingekuwa na hii furaha. Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Baby, nishike mkono.